Hii ni ya mtu mwingine. Mordekai aliteseka, Mordekai alisumbuka, Mordekai alihangaika. Sababu gani? Kitabu iliyoandikwa ingefaa vile amesaidia atolewe pale kwa watchman, pale kwa mlango aliyosimama na kafimbu aliyekaita wasamaneno, aweke kafimbu chini, aingie ndani ya ofisi, aongee na mfalme, na kutoka hapo Mordekai avae suti smart kama helikopta. Nimejua kile walifanya. Kile walifanya ili uteseke. Walifisa kitu yako. Walifisa barua. Ila barua unangojea kwa nyumba imefiswa. Na hiyo ndio sababu wanasema watakupigia simu. Na wale wote waliomba kazi pamoja na wewe, wengi wao walishukuriwa, wao walibaki kwa kuwa kuna Haman yako katika ile ofisi, na alipona jina lako, ile barua aliweka kwa matakataka. Haiko. Walivisa barua yako. Ile barua ulituma ukiomba visa. Walivisa. Walivisa. Alikuwa amevisa nguo yako. Kawa tunapewa maguo na watu. Kumbe wanaweza kukufanyia kitu kibaya hivi. Na nikwambie kitu. Mordekai, barua ile iliandikwa, ilifiswa na Haman. Haman anajua Mordekai. Na Haman angeasiria Mordekai asaidike, hata yeye atasaidikia hapo. Sasa kwa roho ya ujinga anafisa barua, yeye anahangaika, Mordekai anahangaika. Angalia, Haman kumbe hayuko mbali, lady alifisa ile barua. Yule mtu anaweza kukufanyia kitu kibaya, si yule ako mbali na wewe, ni mwenye ako karibu na wewe. Mtu mwenye hakujui atakufanyia nini na hakujui mama, hajui mahali unaishi, hajui mahali atatoa nguo yako. Mtu atatokaje Kisumu akuje Umoja mahali unaishi? Hata matatu za Umoja hajui mahali zinashukuliwa. Yeye amejua za huko Ogenyo. Hajui. Hajui saba Umoja. Anajua za huko Odero. Kunaitwa Odero ama kunaitwa Kogero hiyo yote. Mambo ya Umoja na Dodoma hajui. Hawajui. Yule anaweza kukufanyia kitu kibaya ni mtu mwenye anakujua. Hiyo ndio sababu sasa kile nakasirikaga. Kana unafanyia mtu mambo mema huku anakibisa wewe kwa waganga na wachawi. Kai. Nakutha mtu kutio limni. Sema ime. Kama kuna kitu yako ilifiswa, alifisa kitu yako. Alifisa. Barua ya Mordekai waliifisa. Haman anaona Mordekai tu akiteseka, akihangaika tu, na anajua mahali barua wameweka. Ile ofisi ulipeleka barua. Kwanza huyo mwenye alipata hiyo barua, yule mtu alipelekea, akaona jina lako. Hiyo ndio sababu ninaambia watu kwa TV, nitumieni sadaka zenu, nione majina yenu kwa TV, nione kama kuna kitu yako ilifiswa. Mngejua ni nini ninafanya. Barua. Asante sana. Asante sana, asante sana. Asante sana. Asante wewe umefika leo. Asante, asante sana. Na kwa Mungu aliyekuleta haukukosa matatu. Na anasema asante sana. Asante sana. Asante. Wewe unatuma ujumbe kwa Safaricom. Asante sana. Asante. Ujumbe ilifika na ilipofika walifuta yako. Asante sana kwa kuja. Umekuja kabla hiyo mchezo ishe. Asante. Asante sana. Asante. Asante. Kwa wale waliingia Faulu, Faulu Bank. Asante sana. Asante sana. Asante. Asante sana. Sema amen. Mliokuja ibada ya leo, sikujua naweza kuongea kitu kama hii. Mliokuja, Baada ya leo nikisha muombe na vitu vyenu vitolewe kule zilifishwa, msinisahau, mnikumbuke. Mahali mtaenda, mtakapoenda na kufaulu, wapendwa, nanyi msinisahau. Sema amen. Kuna mtu ulitaka kwenda Ulaya, ulikuwa umepata njia, na kuna mtu ulikaa na yeye ukamwelezea ndoto yako ya kwenda Ulaya. Aliandika mahali, na mahali aliandika ndoto yako, kuna mahali alipeleka, na alipokaa ulisikia aliendaga Ulaya, na wewe ukabaki Kayole. Sasa mwingine aliingia ndege akaenda, na wewe ukaingia 1960 kaenda Kayole. Kuna mtu anaishi Mlolongo, na ungefaa kukaa Mlolongo, ungefaa kuwa Dubai. Mwingine alienda Dubai, wewe ukabaki Mlolongo. Mlolongo. Asante sana kwa kuja leo. Na alipoenda hakusema kwa vile nimefanya ujanja yangu nikanja, mwingine akabaki, barua yake mtoe mahali niliweka. Hakusema. Ni watu wabaya sana. Inamaanisha kuwa utahangaika milele. Na wengine mko hapa, aliyefisha kitu yenu alikufa, aliyekwendea kwa waganga alikufa, na kila wabaji unaenda kwa wao wanasemaga ulirogwa, ulifungwa, ulilaaniwa. Naona mama fulani amekwendea. Huwa wanaona wale wote wanakuroga, huwa wanaona wale wote walifisha kitu yako, lakini wanasema shidwe, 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 shidwe abaa isaidii. Lakini leo helikopta ataamuru vitu, ataamuru, nitaamuru, nitaamuru huyo mchawi asukue majini yake, huyo mama mkwe asukue mapepo yake, huyo anakutesa asukue, asukue. Sema amen. Tumekuwa ni kama tunaomba na tufai kuomba, tunafaa vitu sifanyike zenyewe, lakini unaenda kwa mtu kumnyenyekea, naomba, naomba, utaomba mtu ama Mungu? Sema amen. Hawa watu ni wabaya sana. Haman alifisha barua ya Mordekai. Sema amen. Alifisha. Nataka Mungu anifungue saa hii. Nataka kwenda kwa dakika chache sana. Nitakimbia katika ulimwengu wa roho, nikae chini. Kishafika kule ulimwengu wa roho, nitakuja na maisha yenu, na nikisha leta maisha yenu niashirie kwenu, mtaondoka, na mkiondoka mtakwenda na kufaulu. Na kwa kuwa wewe hauna gari ya kukupeleka ule ulimwengu wa roho, lakini mimi ninayo kipawa, hiyo gari yangu ya kwenda. Nikienda, manake nikienda nikirudi tu, nikienda nikirudi tu, yote yuko na maisha yake ilienda na ilifiswa. Mali ilifiswa nitaitoa, na nikirudi nitakuja na kufungulia nyinyi wote, na nyinyi mkiondoka na mfaulu, msinisahau, msisahau, msinisahau. Wala mtakakwenda na kubarikiwa na kasi, wala mtakakwenda, nitashukuru sana nikipata barua yako ya kunialika harusi. Nitafurahia sana. Hata kama una watoto wangapi, baraka zatoka kwa Mungu. Msijali wapendwa, msijali. Niko karibu kwenda. Nitaenda tu sahi. Nikienda nitarudi. Na nikirudi nitakuja na mambo mazuri sana yenu. Yangu nilipewa, yangu nimeshapewa. 2004 ndio nilipewa. Nilipewa Salia tu yako tu niweze kukuletea. Dakika kidogo tu nitakimbia. Na kama una dada yako anaishi maisha isiyo yake, nitamletea maisha yake. Nitamletea. Nitamletea. Sema amen. Na ukipigiwa simu uambiwe jirani yenu halali usiku, usishangae. Ujue ni lile neno la unabii. Usiku ule, ha ha, aliyekuroga hatalala, huyo mchawi hatalala, huyo mganga hatalala. Sema amen. Hiyo mstari imenifurahisha sana. Hata sikuwa nihubiri hapo. Imenikamata wakati nilikuwa naendelea. Usiku ule mfalme, Biblia inasema hakupata usingizi. Hakupata. Sema amen. Ewe Mungu wangu, kwa nini hawa watu wateseke? Hawa wote waliosimama huko nje kashomeka na jua waingie ibada hii ya pili. Kwa nini wasumbuke? Sikia. Kwa nini wasumbuke? Huyu mtu anaenda na miguu na pesa zote aliyopata, angekuwa na gari na nyumba yake mahali yako na compound yake, lakini sasa anafukuzwa kwa nyumba na barua yake ndiyo imefiswa. Ewe uliyebariki Obama, kwani ni mwingine ama ni wewe ulikuwa? Na wewe ndiye utakuwa na hata milele utakuwa. Hawa wote Bwana, gusa mtoto, gusa mtu mzima, gusa wote. Sema amen. Napomwona mtu akiteseka, napomwona mtu akihangaika, nashukuru Mungu aliyenipa kipawa. Ule Mungu ananipea kipawa hii. Jana nilienda Meru. Nilipoenda Meru, kukaja mzee bishop mmoja. Alihubiri miaka mingi sana, alihubiri. Alisaidiwa na Mungu. Alikuwa na kipawa ya kufungua watu vipawa. Watu hata wengi wahubiri wakubwa kubwa hapa Nairobi walienda kwake, akawafungua vipawa wakatumika. Alikuwa tu anaona watu kwa TV na ndiye anawafungua. Wale wote alisaidia. Alisaidia watu wengi sana. Ulimuona wewe? Nani na nani tulikuwa na yeye? Simama. Ulimuona? Nani mwingine tulikuwa na yeye? Ulimuona? Uliona ako na nini huko? Ako na debe kama zile za maaskari za unabii huko. Alikuwa anatabiri, anaona mambo, anahubiri, ana ufunuo wa neno. Lakini akasikana na watu kuomba. Ule mtu aliniambia, wakati nilikuwa naongea na yeye, aliniambia mimi ni kama wewe, maana ninaona wewe ulizaliwa na kipawa kama mimi. Yako si ya kuambukizwa na mtu. Mimi hakuna mtu aliniombea kipawa ikafunguka. Nilizaliwa na kipawa kama vile nilizaliwa na meno. Hang. Msitoroke. Sema amen. Nilizaliwa na kipawa. Hiyo ndio sababu nikikusimamisha hapa sitahitaji kuomba ati Mungu shuka shuka. Alishuka. Anaishi ndani yangu na mimi naishi ndani yake. Sema amen. Mzee watu wakashikana. Wakaenda wakafunga kipawa. Wakafunga yeye na wakablock kabisa. Na wakarudi wakatuma roho ya jini ya mwanamke. Inamshika na nguvu usiku. Sasa wakati amekuja, nikamwambia mzee, simama, nikaanza kumhudumia. Mzee alipiga magoti na kulia kwa kushangaa. Maana hiyo mambo nilimweleza. Ananiambia fulani media nilimwombea. Fulani media unataka nikuonyeshe picha? Nikamwambia hapana. Alikuwa na screen ya unabii. Alikuwa anaangalia hivi kwa TV. Anaanza kukwambia mambo yako. Wa leo anasukuka kutoka asubuhi mpaka jioni. Anasukuka. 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 Maana ile unabii ikaja imeblokiwa, inamsumbua.
Inasubuaga mtu kama huna habari. Sema amen. Inasubuaga mtu. Hii kazi tutaifanya hadi kufa kwetu. Na mtu kama mimi nitakaishi miaka 140. Hii hata haihitaji masomo. Haihitaji masomo hii. Inahitaji tu ni kuangalia, inaanza kukuambia mambo. Haihitaji masomo. Naweza kutabiri hata nikiwa kaguka. Watu wanakuja, inaanza kukuambia unaonekana mzee. Na sasa hata sioni nimezeeka hivi kama Ibrahimu. Mnamuelewa Ibrahimu? Sema amen. Hii haihitaji masomo. Inahitaji tu kujitolea. Sema amen. Na kitu kingine inahitaji kupigaga magoti. Sema amen. Lakini ni kipawa ambayo inakuwa na vita mingi sana. Watu wanakupiga vita, wanasema hii. Lakini si kipawa ya kupigana nayo. Unaweza watu wakikupiga unawapiga, wachana na wao. Fanya kazi ya aliyekuita. Anasema wakuinukiao watakuja kwa njia moja, lakini yeye Bwana atawapiga kwa njia. Hey, hey, kwa njia. Kwa njia. Anasema wewe ndio utawapiga kwa njia saba. Nani atawapiga kwa njia saba? Nani? Ate uhuru ai. Nani atawapiga kwa njia saba? Good. Wakuinukiao, wakupigao watakuja kwa njia moja. Anasema ni kwa njia moja. Sema amen. Kwa njia. Kwa hivyo kama ni masengenyo watakuja kwa njia hiyo peke yake. Hawatakuwa na njia mbili. Hawatakuwa na njia ya kukusengenya na kukuwahi mangumi. Watakuwa ni kukusengenya. Unajua kuna watu wanasengenya mpaka wanasengenya kuku za wenyewe. Maana raini yao ni hiyo tu ya masengenyo. Biblia inasema watakuja kwa njia moja, bali yeye atawapiga kwa njia saba. Njia si hata kupatwa na usikisi kwa hapo. Good. Nakuwa wa green. Sasa yule mzee nilipokuwa namhudumia, nikaona yale mambo yote alifanyiwa. Yeye unajua hakujua mimi ni mtu aina gani. Alikuwa anangojea nimwekelee mkono. Nikaangalia. Unajua nikiangalia najua ile njia walitumia kukufunga. Mnanielewa? Amen. Hii ndio naga nikiangalia mtu namwambia simama, namsalimia, naingia hapo namueleza mambo, sema amen. Nikikuangalia hivi na hii macho nitajua ni nini walifanya, ni njia gani walitumia. Na nikishajua ni njia gani walitumia kukufungua, kukukomboa, inakuwa urahisi sana. Unanielewa? Maana huwezi kusema shidwe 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 na huoni hii ni paka ama ni sungura. Sema amen. Sasa nimeambiwa kuna watu 112. 112 wako katika ibada hii. Na shinda simewafuata kutoka mahali wamezaliwa hadi mahali wanaishi. Na ukiangalia ni shida moja ya mafurutano. Boma yenu uliozaliwa kuna mafurutano ya shamba. Mahali unaishi unafukuzwa kwa nyumba. Mafurutano, mafurutano, kila kona mafurutano. Na nimeambiwa baada ya ibada ya leo, yule alikuja akaweka kitu ya kesi itamrudia. Sema amen. Simama kwa mguu wako. Weka mikono yako miwili juu. Sema waganga wote, wote walionisumbua, wote walionihangaisha, kuanzia leo ile kitu walionifanyia itawarudia katika jina la Yesu.
Sema na moyo wangu mimi Bwana nina.
Je, ungependa kumwona mtumishi wa Mungu Pastor Thomas Wahome wa Helicopter of Christ? Umeshawahi kujiuliza ni kwa nini watu wengi kutoka matabaka mbalimbali na jinsia mbalimbali hutaka kumwona Pastor Thomas Wahome, wakitaka kushika mavazi yake huku wakitaka angalau tu kuzungumza naye?
Usikubali kuhadithiwa, hata wewe pia unaweza kubook appointment yako ya kukutana na Pastor Thomas Wahome. Pastor Thomas Wahome atakuombea, na wakati akikuombea atakuita kwa majina yako, akutabirie huku akiwaita maadui wako wote kwa majina yao na nambari zao za simu. Njoo umuone mtu anayesema mambo na yanatendeka.